Kwa vile mimi mwenyewe niko barabarani sasa hivi, niko na mkuu wa usalama barabarani, yani kwa maana fupi wanasema RTO. Tunatoa maelekezo kwake sasa kwamba zoezi hili litakuwa la kila siku, au tutajipangia muda kila siku au kila baada ya siku ngapi tutakuwa katika eneo hili kufanya ukaguzi wa magari haya ya abiria, ya mizigo, IT na magari mengine yanayopita katika barabara hii, ili kuchukua hatua kuhakikisha usalama wa abiria, maisha yao na mali zao. Katika eneo hili kuna madereva wa magari ya abiria na magari mengine kupishana, kuyapita magari mengine kusipo kuchukua tahadhari. Na nyinyi wenyewe mmejionea hapo, kukimbia kwa mwendo kasi. Wakati mwingine magari mabovu, kama wiki iliyopita magari yametelekeza watu hapo, siku mbili wamelala hapo. Kwa hiyo sisi tumeamua kuja hapa, kuanzia hapa tutarudi na nyie mpaka Kibaha mji, tukiwa tunakagua barabara ya Morogoro, na kesho pia tutaenda kwenye barabara zingine zilizo katika mkoa wa Pwani. Tokea alfajiri tuko na nyie katika eneo hili la Bwawani ambako ni mpakani mwetu na mkoa wa Morogoro. Yaani Morogoro na Pwani tunapakana hapa katika eneo la Bwawani. Katika eneo hili tumekuwa na miito ya simu ya mara kwa mara ya abiria wanaosafiri kwa mabasi ya abiria ikilalamikia miendo kasi, na pengine tumefika katika eneo hili siku za hivi karibuni na kukuta magari mabovu yametelekeza abiria hapa. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia miito hii ya simu ambayo tumepewa na wananchi na kujihakikishia kwamba yanayosema na abiria yale yako sahihi. Tumeona miendo kasi hapa, overtaking za ovyo, yaani mtu anajaribu kupita magari mengine katika utaratibu ambao ni wa ovyo tu. Kwa hiyo tuko hapa na RTO na timu ya askari wa usalama barabarani kufuatilia ama kama nilivyotangulia kusema mito ya simu iliyopigwa na wananchi wale na abiria wanaotelekezwa hapa na magari mabovu. Kwa hiyo tumekagua hapa magari mabovu. Lengo letu ni kudhibiti miendo kasi inayosababisha ajali, kudhibiti magari mabovu yanayobeba abiria na kusafisha kwenda mikoani huku yakiwa mabovu, huko yanakoanzia yakiwa yamepenya penya huko na kufika paka huku na kutelekeza abiria huko. Huko yanakoanzia wakati mwingine yakiwa hayajakaguliwa. Kwa hiyo yanachoropoka tu huku kutoka wanakojua wenyewe. Kwa hiyo sisi tuko hapa kudhibiti na kufuatilia ili kuzuia ajali, kuwafanya abiria wawe relax, wasafiri kwa hali ya usalama, wasafiri kwa amani, wakijua kama jeshi la polisi liko pamoja na wao. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmejionea tokea alfajiri magari ya abiria tuliyoanza kushughulika nayo, mengi hayana mikanda ndani, mengi yamezidisha abiria, mengi yanakuja hapa yakiwa yanaendeshwa mwendo kasi, na bahati nzuri tuna speed radar yetu kule Ubena kule inatuletea picha za magari hayo yote kama yanavyokimbia barabarani, na sisi tunachukua hatua tukiwa hapa. Labda kama kuna swali mniulize, niendelee kuanzia hapo.
Hili zoezi endelevu ambalo tumejikita sisi kama wasimamizi wa sheria kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa barabara wanafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na pia tumejikita katika kutoa elimu. Elimu kwa maana kwamba kama unajijua unatumia chombo cha moto barabarani ufuate sheria. Na tatu, tunakagua vyombo vya moto kwamba chombo chako kutumika barabarani kiwe ni kizima. Na nne, tunakamata watu wote madereva ambao wanafanya makosa hatarishi ambao mara nyingi inakuwa ni vyanzo vya ajali. Makosa hasa mwendo kasi, ulevi, makosa ya wrong overtaking. Hatuangalii ni nani, mtu yoyote yule ambaye anajua anaendesha chombo cha moto afuate sheria, na tutamkamata na kumchukulia hatua, kumpeleka mahakamani au kumlisha faini hapo kwa hapo. Kwa wito wangu, tuelekea kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo vyombo vingi vya moto vimeongezeka barabarani, hata watumiaji barabara, hata mtembea kwa miguu wameongezeka. Wafuate sheria. Imradi tu katika mkoa wetu wa Pwani wananchi washerehekee salama na Mungu aweze kuwasaidia katika shughuli zao za maendeleo ya nchi.
Nzuri kwa sababu hao askari wanasimamia usalama barabarani. Sasa ajali zimekuwa nyingi, kwa hiyo tunaona ni vizuri kudhibiti. Kuna madereva ambao wanao hawapo vizuri, wanasababisha matatizo barabarani. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri tu kwa ajili ya usalama barabarani. Hapana, maanake kwanza msimu ya sikukuu maajali ni mengi, kwa hiyo bila usimamizi mzuri barabarani matatizo ni mengi sana. Ndiyo. Wito wangu mimi kama ni dereva na wasihi madereva wenzangu tufuate sheria tu za usalama barabarani. Tutii sheria kwa sababu msimu huu kuna abiria ni wengi, kwa hiyo tutakuwa tusafirishe abiria wafike salama. Kwa hilo mimi ndo nasihi madereva wenzangu kwamba tufuate tu sheria basi.